Wakazi hao wameyasema hayo huko Kinyasini, wilaya ya Wete, wakati walipokuwa wakizungumza na mwandishi wa habari. Wamesema kadri wanapojaribu kuzitatua changamoto hizo, wamebaini kuwepo kwa vikwazo, jambo ambalo hurejesha nyuma harakati za kimaisha.
Kuomba Mheshimiwa Rais utuboreshe makazi yetu na hawa wenzetu, kila tukitaka jenga tukipata mfadhili atujenge nyumba ya tofali. Sisi tunapata changamoto ya kuzuiwa tusijenge nyumba ya tofali, tujenge ya udongo. Je, Mheshimiwa Rais, mimi nipo hapa miaka 30 au 40 au 60, mimi nina miaka 80 hapo kukaa nishafikia hapa. Leo Mheshimiwa Rais nitambua nisijenge nyumba, kusudio lake niongezekweni kiambaza. Mheshimiwa Rais, usiwe pamoja nao hawa, tunakuomba Mheshimiwa Rais, tengezie makazi yetu.
Isitoshe, tunadhalilika kuhusu makazi, hatuna sehemu za kuishi, majumba ni mabovu, kujenga haturuhusiwi, tunaambiwa tusijenge nyumba za kudumu. Kusema kweli, tunadhalilika. Jinsi ya kuja mtu ukamkaribisha mule mwako, unaona ni mtihani, wajisikia aibu. Mwenyezi Mungu katupa mtihani wa maradhi, katupa na mtihani wa kudhalilika kutokana na maisha. Kwa maana hiyo tunamwomba Mheshimiwa Rais atusaidie kutokana na hili, tupate sehemu na sisi tuishi vizuri, kwa sababu tushaanza kupata shida tangu tu wadogo mpaka sasa hivi.
Shukuru Mheshimiwa Rais kutujengea hospitali ya kisasa na kupata huduma za kisasa. Tunashukuru kwa hilo. Ni kuhusu makazi, kwa sababu makazi kweli yanatusumbua. Tulipata ufadhili hiyo tukajengewa nyumba hizi, chumba kimoja kwa kweli ilikuwa hakitoshi, mpaka sasa hivi hakitoshi, lakini tunaishi kwa vile ndio hatuna pengine pa kuishi. Sasa ambayo kweli mtu anapata kidogo anataka kujenga, tunazuiwa, tunaambiwa tujenge nyumba za tope tu. Sasa tunamuomba Mheshimiwa Rais atuangalie kwa jicho la huruma, atujenge angalau vyumba viwili na sebule, tupate angalau nyumba ya vyumba viwili na sebule na choo na jiko, ili itusaidie kutukimu na sisi.
Kwa upande wake, Sheha Shehia ya Kinyasini, ndugu Fatma Juma Hamadi, amekiri kuwepo kwa changamoto hizo ambazo zimeelezwa na wananchi hao na kuwataka wawe na moyo wa subra, huku serikali ikiandaa mikakati ya kuwaboreshea makazi yao.
Watu wafanye ustahamilivu, kwa sababu hata tukiwaambia kama wahame kwa muda huu watakuwa hawana pahala pa kwenda. Kwa hivyo wafanye tu ustahamilivu, serikali yao itawasaidia na itawajengea majumba tukijaliwa, insha Allah, Mwenyezi Mungu akitujalia, wasiwe na wasiwasi kwa hilo.
Ni katika uongozi wa shehia ya Kinyasini wilaya ya Wete ndani ya mkoa wa Kaskazini Pemba, ambapo maoni mbalimbali yaliweza kutolewa na wadau ambao wanaishi katika shehia hii ya Kinyasini. Nikiripoti kutoka hapa ndani ya mkoa huu wa Kaskazini Pemba, ni mimi Maulid Hamisi.